Alafu pasteur wa hapa mtakuwa mmempatia mikrofoni ingine, ni yeye atakayetoa maombi ya utakaso. Mungu awatakase, Mungu awape kibali kwa macho yake. Alafu nitakapomaliza kutangaza kirasmi uongozi wenu ndani ya tarehe ya leo, tarehe 12, alafu mtapiga magoti na wazee wa kanisa na viongozi wengine watawanyoshea mikono, na baada ya hayo mchungaji atapaza sauti yake kuwaombea ili Mungu awape kibali mbele za Bwana. Basi asante mama, naona kweli uko tu mama president. Ningalienda tu na nilishatia pale ruji. Hawa watu wangepiga tu magoti chini. Basi ningesema CFF ya Kalemie inawezekana wanalala. Basi asante mama president kwa ile kazi ambayo inafanyika. Basi mie ndio nasema mpige magoti sahihi, bakie mnasimama. Basi mimi nikiwa president wa MJC ndani ya shirika la CBCA, tukipatikana katika poste Beni na tukiwa ndani ya section Kasindi, kwa sasa tukiongozwa na mchungaji mwangalizi wa section ambaye ni Kihasa Joel, na mimi nikiwa kiongozi wa vijana ndani ya section Kasindi, kwa mamlaka niliyopewa na shirika la CBCA, kwa mamlaka niliyopewa na viongozi wa poste Beni, kwa mamlaka niliyopewa na seksio yetu ya Kasindi, ninatangaza kirasmi ya kwamba ndugu Musumba, ndugu Kasande, ninatangaza kuwa president wa MJC ndani ya kanisa hili la Kalemie, akisaidiana na ndugu Musumba kama vice president, akisaidiana na Muhindo Musamba akiwa secrétaire, akisaidiana na Maska Saidi Mercis akiwa trésorier, akisaidiana na Kasereka Kangakolo kama conseiller. Ninatangaza maongozi yao kwa manda ya miaka 3 na kuwapa kibali katikati ya kanisa hili, yaani kukubalika kama viongozi wa vijana kwa muda huu wa miaka 3, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi mtaweza kupiga magoti. Mnapopiga magoti pale kwa ile matela, alafu baba mchungaji wa kanisa hili atapaza sauti na watumishi wazee wa kanisa na viongozi wengine mtanyosha mikono kwa ajili ya watu hawa, na tuweze na kanisa nzima tutasimama, kanisa nzima tutasimama. Tunaposimama, mchungaji utaweza kuomba Mungu.
Bwana Mungu wa baraka, ni wewe ulisema tutatafuta wafanyakazi wanaojaa Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu watu wa mbele walichagua Parmena, Nikanora, Timona, Walikuwa watu saba ambao walijaa Roho Mtakatifu. Wakati waliwaweka kwa kazi na kazi iliendelea. Tazama, wana hawa tunawaweka mkono wa baraka, tukisema wewe pekee uwamwangie baraka. Ni wewe uliwachagua, ni wewe uliwaweka kwa kazi. Tutafurahi wakati tutaona wakichapa kazi na nguvu. Bwana, damu yako iliyomwangika iwazunguke, iwe kama clôture, waikale ndani ya clôture yako na ni damu yako. Wakati watatokeza mambo ambayo itaendelesha kundi mbele, tutafurahi, ukuwe pamoja nao. Wengine wanakuwa hapa wanawaza kama wao si katikati ya wengine, lakini wao ni katikati ya wengine. Wote watafanya kazi, watasukuma kazi mbele, na wale ambao walikuwa safari watakuwa ongezeka kwa hii timu, na timu itakuwa timu kabambi na kazi itaonekana. Baba, tunajua wewe unabariki, tunajua wewe unaleta mamlaka. Wamepewa mamlaka toka leo mpaka miaka 3 wakiongoza kundi. Tutafurahi kanisa letu likionekana kama tumepata waongozi wa vijana. Ushinde pamoja nasi, tunakuomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi tutapiga mikono pamoja, tutaweza kusimama. Na alafu kiisha ibada tutaweza kuonana na viongozi wapya ambao wameteuliwa kwa kazi ya Bwana kusudi tuweze kuwaelekeza ndani ya utumishi wa kanisa hili. Basi tutarudi kwa nafasi zetu na Mungu aendelee kuwabariki. Lakini sasa viongozi mlio hapa mtaweza kuwasalimu na kuwaambia hongera kwa kazi ambayo Mungu ameweka katika mikono yenu kwa siku ya leo.
Mungu awapatie nguvu ngoza kazi mikononi mwenu, tunasadiki mtachapa kazi.